Philosophers Tale Vision, welcome back. As it is said, for a man to have knowledge, si lazima ende kwa education, lakini schooling inampatia kitu anafaa kujifundisha, that is reading. There are some books yenye ukizishika unafaa kuzijua. Like hii kitabu, hii ni story na kina Zeus, this is a Greek mythology, historia na Magreek kiasi, Magreek, unaona, Greek, whereby how they were ruling in ancient times. Hii kitabu cover yake hata sijui pale ilienda. Nikisoma hapo mbele inasemaje? Forward. The intention of this book has been to provide as comprehensive and account of Greek mythology as was possible in the space from which material could be selected for teaching. It is hoped that some students will be sufficiently interested to read part which they are not studying, and that with some classes it may be possible to treat parts as reading rather than teaching materials. A man gains knowledge from reading, listening, and observing. Through that, you'll know how to create your own decision making. Or do you think decision making is so much iko hivyo rahisi? Every person anaulizianga wisdom, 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 wisdom. Lakini the funny thing, unapatiwanga something, just a task that you can solve without wisdom. Lakini ikuprevail kila saa, inakurudianga back, inakurudia back. Inamaanisha nini? Decision yako inakuwa so much chini chini kiasi. Tena kitu ingine inaitwa self-realizement ama self-identity. Ile design msee ananiambianga amejijua, kwani unajijua kila siku? Hakuna mtu anajijua. Kujijua ni one journey. Utajijua leo tena kesho bado, tena kesho hujijui. You're just confused about yourself. So unaona hujijui. Unajua tu only the top soil. You don't know the hard rocks inside you. Like take it for instance, hapo hivi kwa self identity, kila msee ako na shame. Na shame si kitu iko harsh. Shame iko harsh. Shame iko soft. Si kitu kama shame unaweza toa aje? Kwa sababu that the essence pia good and bad ilileta. Corruption of our mind. Corruption of our own minds. Na the more ana corrupt hivyo, the more ana buy time. How can you realize yourself when shame has overcome you? Na hii ni mojawapo. What are the challenges that youth, sisi sasa, tunaziface? Because the funny thing, kama gava imeshindwa kuhudumia ma youth yenye tuko hivi saa hii, that is 35 years and below to 18 years, 18 to 35, saa hii tuko hivi, this 2023, si ndio? Take it for instance, au majunia wenye wako below 18 years. Kama si gava imeshindwa kutuwajibikia saa hii, what will be the force that will be in between? What will be the force in between? Hao wengine wakifika youth, huko mbele kutakuwa na moto, lakini si ya kuchoma watu, yaani kutakuwa kumoto. Ni either tuomoke ama tung'oe tu watu. How can you be empowered? What motivates you? Is it your goal? Is it your purpose? Is it your need? Is it your intention? What motivates you? Nini inakusongeshanga mbele? Is peer pressure a bad thing or a positive thing? Habit unaweza toa aje? Habit unaweza toa aje? So, how will you get your own self-value? Your own self-value. What about your own respect? How will you get your own respect when you don't respect?
While you get your own respect. While you yourself don't give yourself that respect of. Unaamka asubuhi, inakubalika, lakini siku inaisha kama hujapiga tu gratitude. Hata kama uamini Mungu, piga tu gratitude to that nature imekudwell. Umepanda matatu, wewe sio ndo dereva. Mbona just upige gratitude hiyo siku tu unaenda kupiga tu hivyo kulldoze tu hivyo. You have given the chance of manifest every day bana. The frequency that makes tomorrow just makes today. Today is always tomorrow. Tomorrow is always today. Na sasa pale umefika ni kwa sababu the past attribute ulizifanya zimefikisha hapo. Your attribute of the past. Your attribute of the past zimekufikisha hapo hivyo. And that's why always time unakuwa na reflections za kurudi back. Philosopher's Tale Vision. Si tutakam kama self group. Because kila msee hapa hivi anakuwa pasa vya kitu fulani, anakuwa knowledge fulani ya therapy. Si lazima ati tusome psychology ndio tujue hizi vitu. Right, tulijuanga through reading bana. As long as you can put your balance to your ID, your ego and super ego, nothing else will overcome you. But the moment unaweka imbalance, utaona vitu hazimatch. ID inataka chakula. Ego inasema, usiende chakula. ID inataka upike chakula. Ego inasema, nunua chakula. Super ego inasemaje? Hapana, panda chakula. So kuna zile ma obstructions zinakuja kwa kichwa yako. So should I cook my food? Should I buy food? Or should I plant this food? Put balance in your mind. Balance is all that is intended to be. Hii kitabu ya kina Zeus ilinimaliza lakini kinanibamba sana. The book is organized chronologically in four phases: creation and the coming of the gods, pastoral life and the gathering of the seasons, the adventure and the labors of the heroes, war, tragic tales, and decline into history. This scheme corresponds very roughly to that of the classical four ages, hence the title. Hence the title. The title is intended to suggest that myths are ordinary, told in a sequence which, though not strictly historical, has some analogy to history. Some of the details of this analogy are indicated in the chart at the end.
Tunasoma vitabu nyingi sana. Kama hizi kitabu hapa hivi ya Greek mythology ni 200 pages. Ingine hapa hii 3 Days on the Cross ni 185 pages. Na bado kuna zingine nasomanga tu za kina Max Weber. Max Weber niliachana na ma fiction writing, nikaenda kiasi kiasi, yes, na non-fiction, whereby nataka kujua story na hizi vitu zote. Si nasoma story about Russian Revolution, hii design ya communism, mambo na uchinku uchinku, mambo na ulo. Nasoma hizo mavitabu vitabu. Na kuna vitabu kibao ndo naangalia ni gani, lakini naona bado time pia imebip kiasi. Na nakaangalia, lakini naturally a man gets knowledge through reading. Hicho nataka kumaanisha tu. Ile knowledge si lazima tuende shule upate ati nini degree hiyo kitu, no. By observing. Niko tu mtoi tu mdogo akizaliwa atamaliza 1 year, but kuna time ile kwa sababu ameobserve as a bypass your time. Si lazima experience vitu uli experience, si lazima. That's not the way. So anytime this country inaweza kuwa juu ya makantri nyingi, lakini the moment unataka kupitia the step wenye ulipitia, itachukua that the same year ndo mfike pale. Till when mtafika pale? I said tu, kuna kitu inaitwa learning by observing. Ndio maana saa zingine nakuwa nimechukua nini tag scientist. Dr. Nothing is me. Si lazima nikuwe na PhD ndio nikuwe daktari. As long as naweza tibu kichwa. Mimi natibungu software za watu. That's what makes me. And this Philosopher's Tale Vision very soon will become a self group. Have it and be with us for the updates always.